Acha tusome katika jina la Yesu. Tunasoma katika jina la Yesu. Kwa imani Habeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alihesabiwa kuwa na haki. Mungu akazidhibiti, Mungu akaishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Amen. Japokuwa amekufa angali akinena. Amen. Bwana asifiwe sana. Miaka imepita mingi. Hawa ni watoto wa Adamu na walipofukuzwa katika shamba la Edeni. Nafikiri walikuwa wakiona yale wazazi wao walikuwa wakifanya. Ndio siku moja Biblia inasema walipozaliwa kakomaa, Abeli alikuwa mtu wa kufuga mifugo na Kaini alikuwa mkulima. Bwana asifiwe sana. Na walipoenda kumtolea Bwana, Kaini akatoa in disorder, majani majani tu, majani majani, kamtolea Mungu. Abeli akatoa in order, akachukua wale wa kondoo nono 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 la. Na alipotoa sadaka ya Abeli ikakubalika na ya Kaini ikakataliwa. Bwana asifiwe sana. So usishangae tunapokuja kwa kanisa, sadaka za wamoja zinakubalika na zingine zinakataliwa. Kwa sababu gani? Quality. Bwana asifiwe sana. Put order. Mungu sio kumwekea vitu ovyo ovyo. Order unapoenda kumtolea Mungu. Order sadaka zako. Is your life. Ni maisha yako. Na wivu ukaingia. Na hivyo inaendelea kuua kanisa. Inaendelea kubomoa makanisa. Mtu anapokuja anabarikiwa, wengine wanaingiwa na wivu. Ajue sacrifice gani huyo mtu anatoa kwa kanisa. Hajui. Wakati anapatiwa responsibility kanisani, hajui, chuki inaingia, wivu inaingia. Bwana asifiwe sana. Baada ukuwe na wivu, umuulize umefanya nini na nini. Anahubiri vizuri, anaimba vizuri, Mungu anamtumia kwa nguvu na uwezo. Baada ya kuleta masengenyo, umuulize siri yako ni gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Haujui anatembea na Mungu aje? Haujui anaomba masaa mangapi? Haujui anafunga siku ngapi? Lakini wewe unainuka tu na wivu. Haujui sadaka zake anazitoa aje? Haujui anajinyima mara ngapi kwa kazi ya Mungu, na Mungu anaendelea kumlinda na kumbariki. Wewe unainuka na wivu. Roho ya Kaini inaingia kanisani kwa sababu wengine hawatakubalika, wivu unaingia. Wanaanza kuuana na maneno, wanaanza kuua watu na maneno. Yule anayesimama na kanisa na kazi ya Mungu ndio wanaanza kumweka maneno, mishale. Roho ya Kaini inaingia kanisani. Praise God. Biblia inasema kwa imani, wapendwa, imani hakuna yule aliyemuona Mungu. Tunakuja hapa kwa imani, tumeokoka kwa imani, tunamtolea Mungu kwa imani. Vitu vyote ni kwa imani. Imani yetu ndio inatusukuma kutuje hapa. Imani ndio inakutoa kwa nyumba. Sema Bwana, lazima niende kwa ibada. Unapita makanisa mingi, makanisa nzuri, mijengo mkubwa, lakini najua nitaenda kwa kanisa letu. Bwana asifiwe sana. Imani. Imani ndio inasukuma tuombe. Imani ndio inasukuma tumtolee Mungu. Kwa imani alitoa dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Hata kama amekufa, lakini bado ananena. Haleluya. Kile kina unafanya mpendo, kile unafanyia Mungu, kile unatolea Mungu, hakitakufa. Kikubalike tu na Mungu, kitaongea kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, Kwa ajili ya uzao wako, watoto wako hawataguswa kwa sababu natolea Mungu dhabihu. Bwana asifiwe sana. Hawatakamatwa na uchawi kwa sababu namtolea Mungu. Hiyo sadaka itanena, itaongea, yule iko untouchable, kwa sababu sadaka yako inaongea. Miaka elfu imepita, lakini bado Biblia inatuhakikishia sadaka ya Abeli inaendelea kuongea. Acha sadaka yako ikaongee baraka kwa niaba yako, kaongee maendeleo, mafanikio, mali na utajiri katika jina la Yesu. Sadaka iliyotolewa kwa mizimu na mashetani ikaweze kunyamaza, inaongea negative, inaongea kwamba hautaoleka, hautaendelea, hautafanikiwa. Siku ya leo hizo sauti za sadaka za shetani zilizotolewa kwa mizimu na mashetani ikanyamaze katika jina la Yesu Kristo. Sadaka yako ikakuongelea miujiza na maisha, success, prosperity katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Namba 8, sadaka yako inafanya Mungu kutimiza ahadi zake kwa maisha yako. Mungu anahakikisha ahadi yake inakamilika kwa sababu ya sadaka zako. Bwana asifiwe sana. Genesis chapter 15 verse 1 to 11. Genesis 15 verse 1 to 11. Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahimu. Alipomtokea Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, mimi ni ngao lako. Akamwambia toka nje uangalie. Akasema angalia nyota, unaweza hesabu hii nyota? Unaweza hesabu mchanga? Akamwambia hivyo ndio uzao wako itakuwa. Lakini akasema Bwana, nina Elieza hapa mtumishi wako, sinaenda, sina mtoto. Bwana asifiwe sana. We need to understand the language of God. Mungu anamwambia nitakupatia uzao, bado yeye anashikilia mtoto. Haleluya. Mungu anamwambia nitakubariki, angalia nyota kama utahesabu. Hivyo ndio uzao wako itakuwa. Angalia mchanga. Mimi ndio ngao lako. A shield. Ngao ni kusema ya kwamba watu wa zamani walikuwa na hiyo shield. Wakati wa vita wakirusha mkuki ilikuwa inapiga kwa hiyo ngao na inaanguka chini. Na Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi ndio ngao lako. Kuna mishale ya shetani, kuna mishale ya ibilisi. Mungu akiwa ngao yetu, yale mishale haitatupata. Haleluya. Kuna mishale inarushwa, mfanye Mungu akuwe ngao lako, mfanye Mungu akuwe your shield. Mishale ya mapepo, mishale ya magonjwa, mishale itakayorushwa na wale adui wanakuambia wanataka kukudiscourage, Mungu ataweka kingo lake na yale mishale hayatakupata. Mimi ndio ngao lako, nitakuwa pamoja nao mahali popote utakapoenda. Baada ya Mungu kumwongelesha ile ahadi yote kubwa, verse 9 ya chapter 15, Biblia inamwambia Mungu akamwitisha sadaka. Leta mwana kondoo wa miaka 3, njiwa leta, ukaniletee sadaka. Haleluya. Kwa sababu gani? The promise of God ikaweze kujifulfill. Mungu yeye mwenyewe alitoa hiyo ahadi na Mungu mwenyewe akamwitisha sadaka. Ili ahadi ikaweze kukamilika, ilikuwa inabidi hiyo sadaka itolewe. Haleluya. Ndio kwa sababu tuko hapa, ndio kwa sababu tunakuja kwa ibada. Mungu anatuongelesha kupitia neno lake. Mungu anatuongelesha usiku na mchana. Baada ya hapo tunatoa sadaka zetu ili hizo ahadi zifanye nini? Zikamilike. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha sadaka zako, Mungu akamilishe ahadi yake katika maisha yako. Sadaka inafanya promise ya Mungu kuweza kukamilika katika maisha yako.
Ndio kwa sababu mahali popote Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, alikuwa anamuinulia madhabahu na anatoa sadaka. Mahali popote Mungu aliongea na Ibrahimu, kitu ya kufuata ni kuinua madhabahu na anatoa dhabihu, ili ile ahadi ikaweze kukamilika, ili akaweze kuweka muhuri yale Mungu ameongea, ili kaweze kuvaa mwili, ili kaweze kukamilika. Bwana asifiwe sana. Bwana kuwe ngao lako, Bwana akulinde, sadaka yako ikutetee, sadaka yako ikupiganie, sadaka yako iongee kwa niaba yako, sadaka yako ikukomboe, sadaka yako ikavunje laana na utumwa katika jina la Yesu Kristo.